Palipo na mafundi siku zote hapakosi wanafunzi, na siku zote palipo na wanafunzi wapo walimu walezi wao. Hapa ndipo tumefika, tumetua OLM. OLM. Sauti za mabanati wa Our Lady of Mercy, bila shaka sauti za kumtoa nyoka pangoni. Hapa ndipo tunapiga mbizi na makafi kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili hadi tamati. Nina imani kwamba popote unapokaa mpenzi mtazamaji, utapata burudani ya kukata na shoka. Hii ndio siku ya ndovu kumla mwanawe. Tutasikiliza mazuri tu. Tumekwisha alikwa tukaalikika, tumetulia tukatuama. Hapa burudani ipo, kuanzia burudani ya kucheza kwa ushairi, na hivyo basi nyimbo zikasikika. Atakuwa na kuongoza mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo, halafu tutakuwa tunapiga mbizi baadaye katika bunge la mwanafunzi na mambo mengine. Hapa ndipo jina langu ni mtu kwao Double M Mathias Momanyi.
Mtazamaji, siku zote Waswahili wanasema huwezi dai kwamba umeokoka na una hofu ya Mwenyezi Mungu. Lazima uokoke na uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini yote tisa, mtazamaji, karibu sana katika kipindi Sanaa ya Kiswahili, kipindi cha kipekee katika taifa la Kenya ambacho huwapa wanafunzi nafasi ya kuweza kuonyesha weledi wao katika masomo wanayofunzwa na hususan katika mtaala wa umilisi, yani CBC. Na leo ndege yetu ya sanaa, mtazamaji, imeweza kutua salama salmini katika anga tua ya shule ya Mabanati ya Shauri Moyo, eneo bunge la Kamukunji. Mtazamaji, kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Kaa kikao cha tahiyatu tukujuze mengi zaidi, kama alivyoamba rubani mwenzangu. Mie ni msaidizi wa rubani, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Makinika.
Asante sana Rashid. Kumbuka siku zote hatuwezi kufanya kazi bila walezi. Walipo wanafunzi papo walimu. Hawa ndio majaji, utakuwa na tathmini shughuli nzima. Tunaye mzee wa kazi Kombo bin Shwari, alafu binti Kinywa upande ule mwingine. Tuanze na mwalimu Kombo bin Shwari.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi na pia nashukuru kwa walimu Bikinywa na miongoni mwa wengine katika idara ya Kiswahili kwa mapokezi ya hali katika kaunti hii, shule hii inayopatikana katika kaunti hii ndogo ya Kamukunji. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi, sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Jina langu ni Kikechi Kombo, mmoja wa majaji ambaye nitaweza kutathmini kazi ya wanafunzi na kuelekeza mahala ambapo watakwenda upogo na mahala ambapo watafanya vizuri, pia wataweza kuwahimiza waweze kutia fora. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu vya shule ya JSS, vile vya msingi na shule ya upili. Wama husema atafutaye hachoki na akichoka kishapata, inshallah.
Asante sana. Baada ya kusikiliza kauli hizo zinazochombeza na kupendeza, tusikilize mwalimu binti Kinywa anasemaje.
Nachukua hii fursa kuwakaribisha wageni wote ambao wametutembelea leo. Tunaamini kuwa hiki kikao kitakuwa chenye manufaa kwa wanafunzi wetu. Ni pale ambapo tutakuwa tunasemezana, kubadilishana mawazo katika vitengo tofauti tofauti vya Kiswahili. Ningependa pia kuwashukuru walimu ambao tunafanya nao kazi katika idara. Tunaomba wanafunzi wote watege masikio yao, wamakinike katika kazi zao za Kiswahili, ndiposa tutekeleze wajibu wetu kama walimu. Tunajua kuwa mkono mmoja haulei mwana, ndiposa tunakusanyika hapa, ndiposa tulee huyu mwanafunzi ili aweze akafaulu katika maisha. Asanteni.
Barabara kabisa mtazamaji, kumbuka kofi azili ila kwa viganja viwili. Alivyosema mwalimu, siku zote tutashirikiana sako kwa bako na mwenzangu Rashid kuhakikisha kwamba shughuli imetimia na kukamilika. Namuomba Mwenyezi Mungu atutangulie na yote zaidi. Mtazamaji, tufuatilie kwenye YouTube channel www.kbc.co.ke kwenye mtandao mzima. Lakini kumbuka hii ni Sanaa ya Kiswahili, usicheze mbali.
Barabara kabisa mtazamaji, kila siku ya siku ni siku, na pia leo Jumapili ni siku. Mtazamaji, baada ya kuweza kupata utangulizi huo wote, lakini kwa sasa Waswahili wanakuambia ndio kwanza mkoko unaalika maua. Mtazamaji, tuko katika shule ya Our Lady of Mercy Shauri Moyo. Wanafunzi hai na kapoa. Ndio hizo sauti mtazamaji ushazisikia, lakini kwanza sehemu yetu ya kwanza ni wimbo wa taifa letu la Kenya.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Barabara kabisa mtazamaji, siku zote Waswahili wanasema unapokosekana ndipo pale ambapo thamani yako itajulikana. Karibu sana kwenye sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Kumbuka ni kipindi cha kipekee katika Jamhuri Tukufu ya Kenya kinachokujia kupitia runinga unayoipenda, runinga ya kitaifa KBC Channel 1. Kumbuka sisi ndo tunakienzi Kiswahili. Aghalabu matangazo ya vipindi vyetu mbalimbali ni kwa Kiswahili. Sisi tuko mbele, wengine wanafuata. Ndiposa mtazamaji, thamani yetu imeonekana. Lakini kwa sasa ni fursa nyingine adhimu mtazamaji ya kuwapa wanafunzi hawa fursa ya kuonyesha weledi wao katika talanta ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia.
Maisha ya siku za usoni yategemea msingi imara. Naweka msingi wangu juu ya mwamba imara, mwamba usiotingizika ni elimu yangu. Maisha ya siku za usoni yategemea msingi imara. Naweka msingi wangu juu ya mwamba imara, mwamba usiotingizika ni elimu yangu. Maisha ya siku za usoni yategemea msingi imara. Naweka msingi wangu juu ya mwamba imara, mwamba usiotingizika ni elimu yangu. Mwamba usiotingizika ni elimu yangu. Elimu ni mwamba imara, elimu ni nguzo thabiti, taifa lililoelimika linapata ufanisi siku zote. Ni haki yao watoto wote kupata elimu bora, tuwawezeshe kuimarisha maisha yao ya kesho. Twashukuru serikali kwa mpango wa elimu bila malipo. Hivyo basi tujitolee, tuungane sote pamoja, tuhakikishe watoto wote waweze kupata elimu.
Naam, swadakta, karibu kwenye runinga yetu ya O.L.M Nipashe, stesheni nambari 1 humu nchini, ukiwa nami Nasibu Halake, tukitangamana moja kwa moja hadi tamati. Basi tupate yaliyomo. Shule ya upili ya Our Lady of Mercy Shauri Moyo yazindua mikakati kabambe katika kuwasaidia wanafunzi kwa minajili ya masomo yao. Cindy Scovian, nipo ulionayo.
Naam, bodi la usimamizi walizindua mpango wa mikakati ya kuboresha miundo msingi shuleni, kuimarisha idara mbalimbali ya shule, kuboresha matokeo mema ya shule mwaka huu katika mtihani wa kitaifa KCSE na jinsi ya kupeleka shule yetu katika kiwango cha juu zaidi nchini. Tunampongeza mwalimu mkuu kwa kazi kuntu anayoifanya shuleni. Nikiripotia runinga ya O.L.M Nipashe.
Na msodakta, makamu wa rais wa Malawi Daktari Saulos Chilima na watu wengine 9 walithibitishwa kufariki baada ya ndege ya kijeshi walimokuwa wakisafiri kuanguka katika eneo la milima. Rais wa Malawi ametangaza siku ya kitaifa ya maombolezi na ameamuru kwamba bendera zote zipeperushwe nusu mlingoti hadi siku ya mazishi. Sikolia Gloria nikiripotia runinga ya O.L.M Malawi.
Basi tukienda upande wa spoti ni kwamba mshambuliaji hodari wa Ureno Cristiano Ronaldo awapa mabao. Basi kwa habari kamili tupate Madina Guyo.
Star na bingwa wa klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia Cristiano Ronaldo alifungia Ureno mabao mawili katika ushindi wao wa 3-0 Dhidi ya Jamhuri ya Ireland kwenye mechi ya kupigania nguvu iliyochezwa Jumanne usiku. Ulikuwa ushindi muhimu kwa kikosi hicho cha kocha Robert Martinez kinachojiandaa kwa fainali za Euro mwaka huu nchini Ujerumani, huku Ujerumani ikiwa na matumaini ya kuhifadhi ubingwa wa Euro itakayofanyika nchini humo. Nikiripotia runinga ya OLM Nipashe, Madina Guyo.
Shukrani yamkini ni sisi, Our Lady of Mercy, Shauri Moyo, watoto wa siku hizi. Wazazi tuna maswali kichwani yametupamba, tabia mmebadili, tabia ile ya simba, hamna tena ukali, muwa pole kama komba. Ukali wenu wa vyele jamani, meweka wapi? Sebuleni ni katuni, wamewachiwa runinga, hawaheshimu mgeni, kwenye sofa hujipanga na rimota mkononi, hutembea wakiringa. Ukali wenu wa vyele jamani, meweka wapi? Heshima haipo katu kwa watoto medorora, hata wakiona mtu kusimama ni madhara, utaamka kila kitu la matusi na hasira. Ukali wenu wa vyele jamani, meweka wapi? Shuleni kunayo mambo, elimu hawaitaki, mwalimu hashiki fimbo, watoto hawapigiki, watoto ni kama pambo, kuwaona hamtaki. Ukali wenu wa vyele jamani, meweka wapi? Mkumbukeni zamani watoto walivyokuwa, ungempata njiani, heshima ungetambua, angechapa na jirani endapo angesumbua. Ukali wenu wa vyele jamani, meweka wapi? Mtoto si wa jamii, siku hizi wa mzazi, ya mwengine hasikii, kurekebisha ni kazi. Jamii ya sahi, kila mtu yuko bizi. Ukali wenu wa vyele jamani, meweka wapi? Mtoto hubeba simu, mitandao asakura, aimba kama wazimu na mwili amejichora, aonayo si muhimu, mwishoni kuna madhara. Ukali wenu wa vyele jamani, meweka wapi?
Jina langu ni Claire Kitunzi kutoka shule ya upili ya Our Lady of Mercy, kidato cha 4 M, na huu ndo mchoro wangu. Huu mchoro inazingatia kuwa kuna ndovu na kuna kasuku ambaye walikuwa wanapendana kama chanda na pete. Hiyo ni kumaanisha kuwa tukue tukichagua marafiki ambao wana maana kwetu, si marafiki wa kupotosha. Asanteni.
Jina langu ni Violet Akoth kutoka shule ya upili ya Our Lady of Mercy na niko katika kidato cha 3 M na nina mchoro hapa. Huu mchoro ukiangalia vizuri unaelezea kuhusu msichana mdogo ambaye anapitia mambo mengi katika maisha yake na hawezi kueleza wenzake, anaogopa, lakini ukiangalia unaona anatoa machozi katika macho yake ya upande ya kulia. Mimi ningependa kuwahimiza wenzangu, kama uko na shida unatafuta rafiki ambaye anaweza kukusaidia katika maisha yako. Usitafute rafiki ambaye anaweza kukupoteza katika maisha yako. Shukran.
Jina langu ni Stacy Nyamusi kutoka shule ya upili ya Our Lady of Mercy. Nipo hapa na mchoro ambao unaelezea kuwa maisha yanaweza kuwa milima na mabonde, ilhali ukifika kwenye daraja huu maisha yako yatakuwa sawa.
Naam, swadakta mtazamaji, nadhani kwamba mwenye macho siku zote haambiwi tazama. Umewaona wanafunzi wa OLM jinsi walivyotuonyesha vipaji mbalimbali. Ama kweli walinolewa wakapata, kwa sababu siku zote unolewacho upata. Mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1, asante sana kwa kuichagua runinga hii ya kitaifa inayokupatia vipindi vya burudani, vya kukuelimisha, vya kukutahadharisha na vya kukuchangamsha. Kwa sasa nitachukua pumziko fupi angalau nipate maji ya tama la sharubeti, lakini usiende mbali. Mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi anarudi na sehemu ya pili, Chemsha Bongo na Bunge la Mwanafunzi. Usicheze mbali.
Sadakta mtazamaji, hapa tulipo ni OLM, shule ambapo mabanati hawa wamekutana angalau kugaragazana, kuambizana, kupashana na kujulishana. Hii ni sanaa ya Kiswahili na hapa ni bunge la mwanafunzi. Palipo na wazee hapaharibiki neno, palipo na wabunge hapaharibiki sheria. Wacha kwanza waanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani binti?
Kwa majina ni Nasibo Halake kutoka kidato cha 4 Samawati.
Asante sana Sifa Halaki. Mbunge, jina lako nani?
Kwa majina ni Concepta Amka kutoka kidato cha 4 B.
Asante sana Concepta. Jina lako mbunge?
Jina langu ni Beling Deling kutoka kidato cha 4 B.
Asante mbunge Belinda. Tuko upande wangu wa kushoto kuna Jasiri hapa. Hawa ni shujaa. Jasiri, jina lako nani binti?
Jina langu ni Helen Mwende kutoka kidato cha 4 Samawati.
Barabara sana. Asante sana mbunge Helen. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Alexandra Mwanda kutoka kidato cha 4 Samawati.
Asante binti Alexandria. Jina lako nani malkia?
Jina langu ni Tamasha Lua kutoka kidato cha 4 Samawati.
Mbunge Tamasha Lua, asante sana. Tunaingia katika mjadala kwamba tunapotazama wanafunzi wetu siku zote wazazi wamewaachia walimu majukumu licha ya wao kuwashauri watoto hawa. Tumeona kwamba wamewaachia majukumu walimu kufanya kazi ya ushauri. Je, ni kweli? Ni kweli kuwa shughuli ya ushauri kwa wanafunzi imeachiwa walimu badala ya wazazi? Wapo hapa mashujaa. Upande wangu wa kulia ni shujaa, hapa pengine ni upande wa Jasiri. Wajijazirishe, watueleze kwa kina, waeleze kinaganaga kuhusu hoja hii. Kumbuka ni insha ya mjadala, ukipenda ni insha kiuamilifu. Watatoa hoja zao namna gani? Tuanze nawe.
Naam, asante Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kusema kwamba walimu wamepewa majukumu yote ya kuwashauri watoto. Kwanza ningependa kusema kwamba mwalimu amekuwa kielelezo njema kwa wanafunzi na watoto, kwani watoto hao wanaangalia walimu jinsi wanavyofanya kazi zao, jinsi wanavyoelekeza watu wengine ili wakuwe, tuseme wamekuwa madaktari. Naam, wamekuwa kielelezo njema, yani wamewaelekeza ndiposa wakasema wacha mimi nataka kuwa mwalimu. Asante.
Wamekuwa kielelezo chema. Makofi kwake mpigie. Upande wangu wa kushoto, mnakubali au mnakataa? Tuanze na binti hapa, mtoto wa mfalme. Unasemaje? Unakubali?
Naungana na asante Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ili kuunga mada inayosema wazazi wana mujibu wa kuwashauri watoto wao badala ya kuachia walimu. Naam, jinsi tunavyojua sheria ya Kenya imeruhusu na kuwapa majukumu yote kwa wazazi ili kuwalinda na kuwashauri watoto wao. Hata tukiangalia kwa upande wa Biblia, Mungu amewapa wazazi jukumu hilo la kuwalinda na kuwashauri watoto wao. Basi wazazi ni nani kukataa au kupingana na Mungu? Asante.
Barabara, makofi mpigie. Katikati pale mbunge, naona mdomo unamcheza cheza, unasemaje? Unakubali ama unakataa hili?
Nakataa. Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kupinga mada inayosema wazazi wana wajibu wa kuwashauri wana wao badala ya kuachia walimu.
Haya.
Walimu wana taaluma na wamefunzwa jinsi ya kuwaeleza na kuwaelekeza wanafunzi wao. Asante sana.
Ni umeachia tu hapo. Makofi mpe. Alexandra amekataa, amesema inaniumiza sana ukisema hivyo. Alexandra, hebu tusikilize.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii wa kuunga mada unaosema wazazi wana wajibu wa kuwashauri watoto wao badala ya kuachia walimu majukumu hayo. Naam, kama tunavyojua si wote ni kwamba wazazi ndio walimu wa kwanza kwa watoto wao, na wazazi wanawajua watoto wao vyema kuliko walimu, kwa kuwa hao ndio waliowalea na wanawajua vyema kushinda walimu, na ni kazi yao kuwashauri watoto wao badala ya kuachia walimu jukumu hilo.
Pigie makofi yake. Binti pale deni, nasemaje hapa?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuupinga mada unayosema kuwa wazazi wana wajibu wa kuwashauri wanao badala ya kuachia walimu. Kwanza mbele ningesema kuwa kuna migogoro kati ya ndoa kwa kizazi cha kisasa. Wazazi wengi wana kejeli kati ya bibi na bwana, na pia tunaona kuwa huyo mtoto hatakuwa na ubinafsi kwake kwa kujiaminia na kujipenda. Haswa tunaona shuleni, hapo ndipo awali anapata usaidizi kutoka kwa walimu wake. Hapo watamsaidia kwa jinsi ambavyo kile ambacho anachotaka. Na asanti.
Barabara, mpige makofi huyu binti. Inapendeza kama nyama ya nyongeza. Nikiangalia kwa kina zaidi hapa, binti Alaka anasema kwamba nipatie mikrofoni ili nizungumzie hoja ambayo imejificha. Ni kweli kwamba ukiweka katika jumla ya maarifa yako, unasemaje kuhusu jukumu la kulea mtoto? Jukumu la kushauri ni la mzazi ama ni la mwalimu?
Naam, asante Bwana Spika. Ningependa kusema kwamba jukumu la kuwalea na kuwashauri wanafunzi, la si kuwalea bali kuwashauri wanafunzi ni kwa walimu. Kwa sababu walimu wamesomea taaluma hiyo. Hatujakataa nyinyi mmewalea, sisi tunawashauri na kuwaelekeza katika maishani. Ndiposa mwanao anakuwa daktari, anafaulu maishani kwa sababu yetu walimu. Ndiposa ningependa muunge nasi, muwe walimu ili washauri wanao katika njia ipasavyo.
Tetemesha makofi jamani. Unakubali ama unakataa?
Nakubali.
Kwa nini? Nani ashauri watoto? Nani ashauri wanafunzi?
Nakubali kwa sababu walimu ndo wanapaswa kushauri wanafunzi.
Si kazi ya mzazi.
Pale nyumbani waweza pata kuna wazazi hasa wa kiume hawezi kashauri wasichana wao. Hapa shuleni unapata mwanafunzi ana uhusiano mwema na mwalimu, anaweza akamuelezea shida zake ili amsaidie kuzitatua, hasa wasichana waliobaleghe.
Wasichana utamani kumpatia ushauri, wapewe ushauri na mwanaume au na mwanamke?
Ha?
Na mwanaume au na mwanamke?
Wazazi wote.
Oh, na wazazi wake.
Lakini unapata kuna wale ambao wanaishi na wazazi wao wa kiume.
Ehe. Haya makofi mpe jamani. Je, mfungo upande nije hapa. Unasemaje?
Ningependa kusema kuwa wazazi wa kisasa hasa hawapendi kuwarekebisha wanao. Unapata kuwa wanawabembeleza, wanawadekeza wanao, hata wanapotoka hawajui tabia nzuri cha kufanya au yani tu tabia zao hazilinganishwi na zile za zinazofaa. Sasa tukikuja shuleni, walimu wanafaa kuwafunza watoto jinsi ambavyo jinsi ya kujiendeleza kimasomo na tabia zao.
Kujiendeleza hivyo hivyo.
Naam.
Asante Diang, makofi kwake jamani. Naona wamekataa, nyuso zao zinanuna kama kaimati. Hivi ni kwamba unakubali au mnakataa?
Wazazi wana hekima na busara, ambapo mzazi hawezi kubali mtoto yoyote aharibike kwa mikono yake. Ambapo akiharibika, hiyo hasara haitakuwa ya mwalimu, itakuwa ya mzazi kwake. Kwa hiyo heshima huanzia nyumbani.
Okay. Huanzia nyumbani, mwambie makofi. Ameeleza heshima huanzia nyumbani. Sawa basi. Mbunge unasemaje hili?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii tena. Ningependa kumpinga mbunge mwenzangu alivyosema walimu wanapaswa kuwashauri watoto. Kitu cha kwanza tunajua walimu hawakuzaliwa na walimu, walizaliwa na wazazi.
Kweli.
Na ni wazazi ndio
Makofi jamani.
Na ni wazazi ndio walio wafunza maadili hayo ambayo wanafunza watoto wetu. Naam. Pili, Wazazi wako na
Wana hiyo.
walimu.
Ehe.
Walimu shuleni, tutapata shuleni kuna watoto wengi ambao wametoka mazingira tofauti tofauti na ni wengi venye mwalimu hawezi washughulikia wote.
Wana?
Lakini nyumbani tunapata mzazi anaweza kukaa na mtoto wake, amwambie, amshauri vile anavyopaswa kufanya. Lakini shuleni hakuna venye mwalimu anaweza kukaa na mtoto mmoja mmoja baada ya mwingine akiwashauri vile anafaa kukaa.
Nani kama Alexandria? Makofi mpe. Hoja moto hapa, anafunga kazi baada ya kutazama na kusikiliza. Anayenyamaza na kumalizia huwa ni mkali. Kwambie.
Kwanza ningependa kuwauliza swali wabunge wenzangu. Kati ya mzazi na mwalimu, ni nani anayejua mtoto wake vizuri na kumwelewa mtoto wake? Tukilinganisha upendo ule mzazi anampa mtoto wake kulingana na ule upendo wa enye mwalimu anampa mtoto wake, gani imekita mzizi? Si ni ule wa mzazi, kwa sababu mzazi amembeba mtoto wake tumboni kwa miaka 9. Na pili ningependa kusema wazazi wamejikakamua ili kuwashauri na kuwalinda watoto wao jinsi imani yao inawaongoza, kwa sababu wanajua mtoto wao akiendelea kuwa mkubwa, faida yote inakuja kwake. Nani hapa ataki akisoma vizuri akiwa mkubwa, nani hataki kumjengea mzazi wake nyumba? Faida yote inaturudia, si kwa walimu, kwa sababu ukimalizia shule unakuja kwangu na najua faida yote imekuja kwangu. Ndio maana najitia bidii ili kukushauri ili uwe mtu mzuri duniani. Asante.
Umesema unaitwa nani? Helen, kutoka upande wa Jasiri, sio? Jasiri Shujaa wanatisha, bora zaidi kuliko wao. Shujaa! Wapige makofi jamani. Imekuwa patashika nguo kuchanika baada ya kusikiliza kauli zao. Wanakuambia Waswahili, mwana wa yungi hulewa. Tutajua majaji watatueleza baadaye, baada ya Chemsha Bongo kusikiliza kati ya hawa wote nani mkali. Usiondoke, hii ni Sanaa ya Kiswahili. Papo kwa hapo kamba ukatajiwe, na hapa ndipo tunakutana katika ile sehemu ipendayo ya Chemsha Bongo. Maswali yanakwenda chap chap kiasi tu. Kwanza wajitambulishe, jina lako nani binti?
Jina langu ni Valeria Akinyi, niko katika kidato cha nne.
Jina langu ni Damaris Njeri, niko katika kidato cha 4.
Asante. Nawe binti?
Jina langu ni Sylvia Mora, niko katika kidato cha 4.
Asante sana. Upande huu unaoita upande wa chui, Simba, jina lako nani?
Jina langu ni Nyaboke Dorika kutoka kidato cha 3.
Asante sana Nyaboke. Ehe, jina lako nani binti?
Jina langu ni Dadhi Kerubo kutoka kidato cha 3.
Haya Kerubo. Ehe, jina lako nani binti?
Jina langu ni Quincy Nechesa kutoka kidato cha 3.
Asante sana. Echeza atacheza vipi ama Echesa atacheza? Wapo ange kushiriki kwenye maswali. Swali la kwanza, eleza tofauti kati ya sauti guna na siguna ukitolea mfano. Tuanze naye Malkia.
Sauti guna ni sauti ambazo zinapotamkwa huwa kuna mtetemeko katika nyuzi za kutamkia, ilhali sauti siguna ni sauti ambazo zinapotamkwa hamna mtetemeko katika ala za kutamkia.
Mfano wa neno katika sauti guna ma mfano?
Mfano wa neno katika sauti guna ni dha.
Da. Ehe, ile uchusha da. Ehe, neno jingine la siguna?
Siguna ba.
Neno nataka utunge nomino. Nomino guna na nomino siguna. Nomino guna.
Guna, dhamani.
Dhamani. Mama ameisha dhamana. Dhamana. Ehe.
Siguna.
Siguna.
Baba.
Thamani. Thamani, sio?
Naam.
Makofi kwake. Yaani moja ni kinyume cha nyingine. Vua, fua. Sio?
Asante sana. Swali la pili, Simba, tunga sentensi ukizingatia kitenzi kishirikishi kipungufu.
Mwalimu mzee.
Echesa, cheza kama wewe.
Mwalimu mzee amestaafu.
Tena,
Mwalimu mzee amestaafu.
mwalimu mzee amestaafu. Hapo umezingatia kivumishi cha nomino. Tena hapo kitenzi kishirikishi jakiona. Ehe.
Mimi.
Njeri,
Yeye ni mwanafunzi.
yeye ni mwanafunzi. Kitenzi kishirikishi kipungufu.
Ni.
Makofi kwake. Ama chakula ki mezani, sio? Mtoto yu uwanjani. Ki yu e, vitenzi vishirikishi vipungufu. Swali la tatu, iseme katika wingi. Nahodha alifunga lango jipya.
Manahodha walifunga malango mapya.
Manahodha walifunga malango mapya, mpige makofi. Tofautisha matumizi ya ngali katika sentensi hizi. Mweni angali anasoma. Wasonga angalisoma, angalipita.
Mweni bado anasoma, anaendelea.
Yaani angali anaendelea. Ehe. Wasonga angalisoma, angalipita.
Ilhali Wesonga hakusoma wala hakupita.
Kwa hivyo ni katika hali gani hiyo sentensi?
Iliyopita.
Na hali ya kujutia, sio?
Naam.
Makofi mpigie, amejaribu sana. Swali la mwisho, bainisha aina za shamirisho katika sentensi hii. Baba alitumiwa pesa na kakangu kwa rununu.
Rununu.
Ehe.
Shamirisho ala.
Shamirisho ala umepata.
Baba.
Baba.
Shamirisho kitondo.
Kitondo, tuendelee. Kuna kitu unasikia sauti kutoka.
Pesa.
Pesa, unapenda pesa kweli, eh?
Shamirisho kipozi.
Shamirisho kipozi, makofi mpe. Siwezi kukosa kuuliza swali la kihistoria na mapisi. Natumia akili zako, unagonga ndipo. Book of Leviticus. Kwa Kiswahili Leviticus huitwaje?
Walawi.
Walawi. Walawi.
Walawi. Halafu Deuteronomy,
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati. Makofi wapigie. Wameinua sehemu ambayo ni ngumu zaidi na swali la papo kwa hapo. Asante sana, tutaenda kwa majaji angalau tusikilize wanasemaje.
Safi Galacha katika awamu hiyo ya Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Kwa hakika pata kwamba walimu hao kutoka idara ya Kiswahili, walimu hao ambao kuna Sophie Makoba natumai ambaye hayupo kwa sababu yeye ndiye anafahamika sana katika shule hii, kina binti Tago na binti Claudia na Kibet na Obed na Masika, natumai wameandaa na vizuri sana kwa sababu walielewa swali la mjadala. Na kwamba swali uliloelekeza ni kwamba wazazi wana wajibu wa kuwashauri wana wao badala ya kuwaachia walimu. Kwa hivyo wakaelewa kwamba ni swali la mjadala, kwamba swali hili hasa ulijiri katika kitengo cha insha na kwamba ujiri kama swali la pili katika mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo kwamba swali mjadala hasa swali lenyewe lilikuwa ni mjadala tata, ni mjadala tata. Kwa sababu pata kwamba kuna sehemu mbili ambapo kuna mwalimu anacheza sehemu yake na mzazi anacheza sehemu yake, na unapata kwamba sehemu ambayo inapaswa ichukuliwe na mzazi basi imechukuliwa na mwalimu. Na unapata kwamba nini hasa ambacho kimewasukuma ni kwamba ni hasa walimu wamejituma na kuvuka mpaka. Kitu ambacho labda kimechangia pia ni sera za elimu. Sera za elimu ambazo zimetengwa na serikali ambapo zimewapa walimu jukumu la hasa la kuchukua nafasi ya mzazi ili kuleta ule usawa bainifu katika jamii. Na unapata kwamba pametengwa pale idara pale shuleni ya Mgogoyo na Saha, na katika idara hii ndipo wapata kwamba kuna mwalimu moja kwa moja ambaye anatoa ushauri. Kuna hiyo malengo ya jamii pia yamechangia pakubwa sana, ambapo kuna msukumo wa kuweza kusukuma hasa hizi asasi na sera za umma na hasa na vitengo vya elimu ili kufanya nini, kuweza kutoa ushauri kwa wanafunzi. Na unapata kwamba walimu basi wamejikita. Mabadiliko pia yamechangia katika ya usasa, yamechangia pakubwa, hususan ambapo tunaona mabadiliko haya katika aila, ambapo tunaona kwamba baadhi za aila haziko kikamilifu. Kwa hivyo pata kwamba inabidi mwalimu kuingilia kati kuweza kufunika lile, kuziba lile pengo ambalo lipo katika aila. Katika kitengo cha Chemsha Bongo, kwa kweli kubingwa, wanafunzi wamejaribu vizuri sana. Walimu hawa wa idara ya Kiswahili wameandaa wanafunzi kwa sababu kulikuwa na swali la matamshi ambalo uliwauliza na wakaweza kubaini vizuri sana kuhusu sauti guna na sauti siguna, sauti nzito.
Pia katika kitengo cha vitenzi kwamba kidogo kwamba nachanganya kidogo na kwamba pana tofauti kubwa sana baina ya vitenzi na nomino, lakini unapata kwamba mwanafunzi wa pili aliweza kubaini hasa kile kitenzi kishirikishi kipungufu, lakini kuna kitenzi, kuna vitenzi halisi, kuna kitenzi kikuu, kuna kitenzi kisaidizi, pia kuna vitenzi sambamba na vitenzi sambamba, na kwa hivyo lazima mwanafunzi aweze kutoa tofauti baina ya wingi, wakaweza kubaini hasa kuleta dhana wingi hasa unaashiria nini, hasa unalenga kitenzi, kutoa wingi wa kitenzi, na pia kile nomino inashiba inaafiki, na kwa mwanafunzi akaweza kupata. Kwa kweli wapata kwamba wanafunzi hao wameandaliwa vizuri sana bingwa. Kati ya 10 ndio watunuku wanafunzi hawa asilimia 90 bingwa, yani A. Nashukuru.
Baada ya kusikiliza hayo, tumsikilize binti Bikinyo anasemaje.
Asante sana Bwana Mathias Momanyi. Katika vitengo vyote viwili kwa wanafunzi walioshiriki, ningependa kuwashukuru na kuwahimiza kuwa mwendelee na kugagaa pale kwenye ufuo ndiposa msikose chochote katika mtihani. Ningependa kudondoa baadhi ya makosa machache ambayo walitenda pale katika mjadala. Kwa mfano, kuna mwanafunzi aliyesema kielelezo njema, pale tungependa kumkosoa ni vielelezo wema katika jamii. Vile vile kuna mwanafunzi aliyesema mada unaosema, sio mada unaosema bali ni mada inayosema. Kuna mwanafunzi alitumia neno ka badala ya kama, kukatiza sauti pale, usikatize silabi, usikatize sauti. Vile vile tabia cha ni tabia ya wanafunzi, tuzingatie hilo. Kumbuka hii ni karatasi ambayo inakuandaa kufanya mtihani wa karatasi ya kwanza, uandishi wa insha. Ule mjadala utakusaidia wewe mwanafunzi kuandika insha. Kwa hivyo ni vizuri kuzingatia haya makosa, na baadhi ya makosa ambayo mnafanya yanaweza wagharimu sana katika mtihani wenu wa kitaifa. Wanajasiri pale walijikakamua vema, na pia wanashujaa wakajikakamua vema, waliweza kuzua hoja tofauti tofauti zinazohusiana na malezi yanayoachiwa walimu na wengine wazazi, na niliweza kuwapa alama asilimia 95. Walifanya vyema sana. Kisha katika kitengo cha chemsha bongo vile vile walijizatiti vema, lakini ningependa kuwahimiza washughulikie vitenzi vema. Angalieni aina zote za vitenzi na jinsi ya kuvitumia unapounda sentensi yako. Usikanganyike unapotumia kitenzi kishirikishi kipungufu, kishirikishi kikamilifu na vitenzi vile vingine ambavyo tumewafunza darasani. Swali la sauti, siguna, guna na sauti zingine ambazo hazijatajwa hapa. Wewe kama mwanafunzi rudi pale darasani ujikumbushe, sababu tunajua swali kama hilo ni swali la lazima katika hata mtihani wa kitaifa. Kisha masuala ya mapisi, hongera kwenu, hongera kwenu, mliweza kupata vizuri na mkagonga ndipo, na nawashukuru sana. Asante sana.
Asante sana siku zote OLM, hapa ndipo makao ya fasihi. Wananiambia fasihi ni kioo cha jamii. OLM, OLM. Hapa wapo wanafasihi, watu wamezama katika nguu za jadi, wakazamia mapambazuko ya machweo na bembea, lakini leo wananiambia tutulie katika nguu za jadi. Jina lako nani? Binti, tuanze nawe.
Jina langu ni Alisha Tieno katika kidato cha 4 G.
Alisha umetulia kweli, asante sana. Nawe binti?
Jina langu ni Faith Geke katika kidato cha 4 G.
Asante sana. Nawe Malkia?
Jina langu ni Pamela Akinyi katika kidato cha 4 B.
Shukran sana Pamela. Upande huu tutauita sasa hivi. Hawa ndio simba sasa. Chui tutajua anakwenda namna gani. Jina lako?
Jina langu ni Fifian Mukite, kidato cha 4.
Asante sana Mukite.
Jina langu ni Ekline, kidato cha 4 M.
Jina langu ni Shalini Masaritsa, kidato cha 4 wa.
Asante sana. Swali la kwanza. Nitaanza na swali la fasihi. Simulizi na fasihi andishi. Nitajie tofauti.
Tofauti ya simulizi, tuna tofauti mbili, tuna fasihi simulizi na fasihi andishi.
Tofauti ni gani?
Fasihi simulizi ni ile ambayo yanatamkwa kwa maneno, ilhali fasihi andishi ni yale ambayo yanaandikwa katika vitabu.
Mwingine na Akinya anaweza kuongezea Pamela?
Fasihi simulizi inawasilishwa katika hadhira, lakini fasihi andishi inawasilishwa kwa njia ya maandishi.
Njia maandishi.
Naam.
Tupate binti hapa anasemaje naye?
Katika fasihi simulizi tuna hadhira hai, ila katika fasihi andishi hamna hadhira.
Hamna hadhira hai, sio?
Naam.
Hivyo basi tuwapigie makofi. Kunaye rafiki mkubwa sana wa Mtemi Lesulia sana, jina lake nani?
Sagilu.
Sagilu. Mtajie sifa zake kisha unieleze umuhimu wake katika Nguu za Jadi.
Sifa ya kwanza ya Sagilu ni kuwa Sagilu ni mwenye ukabila. Tunaona kuna kabila mbili ya Waketwa na Wakule. Sagilu ni wa kabila ya Wakule. Anaonekana kuungana na Mtemi Lesulia na Chifu Mshabaha kuendeleza maudhui ya ukabila. Hapendi kabila la Waketwa, na pia kuna wakati mmoja anaposema kuwa Waketwa ni kama ndege wanaowekwa kizimbani, hawawezi kupepea. Kwa hivyo Sagilu ni mkabila, mwenye ukabila.
Asante sana, makofi. Mkitaeleza namna Sagilu alivyofisadi.
Sagilu ni mfisadi, unajitokeza pale ambapo tunaona kuwa anasimamisha, anasambaza, anakosa kutoa ushuru kule bandarini ambapo anachukua bidhaa zake, anakataa kutoa ushuru kwa kuwa yeye ni kiongozi.
Makofi tumpigie pia. Nieleze kwa kina namna ukatili wake Sagilu unavyojitokeza katika Nguu za Jadi.
Tunaona Sagilu ni mkatili.
Ni katili. Usiseme mkatili, ni katili,
Ni katili. Tunapoona Sagilu anamnyakua mpenzi wa mwanawe Mashauri ambaye jina lake ni Cheia. Hapo tunaona Sagilu licha ya kujua kuwa Cheia ni mchumba wa mwanawe, bado anajaribu kutumia pesa na wala afikiri jinsi ambavyo mwanawe atahisi na kwa kumchukua mpenziwe.
Tunamwona pia akiwaua wenzake ambao ni mahasimu kibiashara, sio? Anamtumia sihaba sana kuwatowesha wanabiashara, sio? Makofi mpe naye binti. Pande wangu hapa. Simba, hebu nieleze kidogo tu mhusika mwingine ambaye ningependa tumjadili kwa kina tu kidogo tu. Ni mhusika anaitwa Mangwasha. Sifa zake alafu na umuhimu wake.
Mangwasha ni mjasiri kwa kuwa anajasirika kwenda kwa viongozi wao ili kuwajulisha jinsi walivyokuwa wakinyanyasa Waketwa.
Pili, tupate pale Malkia tueleze.
Tunaona kuwa Mangwasha ni mvumilivu licha ya kuwa bwanake ambaye ni Mrima aliyemtoroka na kumwachia majukumu yote ya familia, alijitahidi kwa kufanya kazi yake kwa bidii ili aweze kuwalisha wanaye ambaye ni Kachewa na Sayore na kuwapeleka shule kupata masomo.
Pamela ongeza pia.
Mangwasha ni mkombozi. Tunapata kuwa anapopata zile stakabadhi za ardhi ya Waketwa, anakimbia mbio kwenda kuzidurufu na kupelekea mwamba ambapo inafanya wanashinda kesi ya hiyo ardhi.
Tukiendelea kurudi kutoka hapo, umuhimu wake ni upi katika Nguu za Jadi?
Tunaona umuhimu wa Mangwasha ni kuwa anaendeleza mithali ya heri nusu shari kuliko shari kamili, kinyume na jinsi Mrima alivyokuwa akifanya. Japokuwa alikuwa anapata kipato chake kidogo, bado alichukua zile pesa ambazo Sagilu alikuwa anampa ili kuhujumu kampeni ya Lonare.
Makofi mpigie. Swali la mwisho hapa, eleza kinaya kinavyojitokeza katika Nguu za Jadi.
Ni kinaya kuwa baada ya mambo yote ambayo Sagilu alimfanyia Mrima, bado Mrima anaenda kuchukua mlungula anaopewa ili kuharibu kampeni itakayotokea kwa Lonare huko mjini Matango.
Na pia ni kinaya kuwa Mrima bado anamwendea Sagilu na kupokea mlungula hata baada ya yale yote ambayo Sagilu ameyafanya Mrima kuendelea na familia yake.
Mkita anaongezea pale, namuona mkono unamuuma kweli. Mkita ongeza.
Ni kinaya kuwa Sagilu anajua kwamba Cheia ni mpenziwe Mashauri. Licha ya hayo anamwendea kinyume mwanawe na kufanya ushuba na mwanake usuhuba na mwanawe Cheia.
Usuhuba. Umejaribu sana. Tukimalizia upande wangu hapa, dhulma ni maudhui wazi katika kinaya, katika Nguu za Jadi. Eleza. Dhulma ni maudhui wazi katika Nguu za Jadi. Eleza. Yaani swali rahisi sana. Ikiona umenyamaza hivi inamaanisha unaweza kumpatia mwenzako akusaidie. Yaani nimebadilisha kisawe msamiati tu karuka hilo. Dhulma ni maudhui wazi katika Nguu za Jadi. Amenitumia ujumbe hapa mwalimu Mjileo Henry Indindi, anasema anatufuatilia vizuri sana. Endelea.
Dhulma inajitokeza wakati ambapo Waketwa wanachomewa nyumba na Mtemi Lesulia. Pia dhulma inajitokeza pale ambapo tunaona Sagilu anawapa watoto ana maziwa ambayo yalikuwa na sumu. Pia dhulma inajitokeza pale ambapo Mangwasha si, samahani. Dhulma inajitokeza pale ambapo Siaba wakati wa harusi wa Mrima na Mangwasha anajifanya kuwa yeye ni rafiki yao, lakini alibeba kifurushi ambacho kilikuwa na bomu na kuharibu harusi.
Mtoto mzuri sana, makofi wapigie. Baada ya kusikiliza kauli zao, maelezo na ufasaha wa kipekee, sauti kama ninga, sauti za kumtoa nyoka pangoni, majaji wanatueleza kinaganaga, wamegonga ndipo ama yameenda sambe jambe. Tuanze na mwalimu Kikechi Kombo, acheze kama yeye.
Safi, nashukuru sana Galasha kwa katika awamu hiyo na kuweza kuwaelekeza wanafunzi katika kitengo cha fasihi, na upata kwamba maswali yakawa yamelenga katika fasihi simulizi na katika riwaya Nguu za Jadi. Na wanafunzi katika sehemu hii zote wapata kwamba huwa zinatainiwa katika mtihani wa KCSE hususan katika karatasi ya tatu, yani 102 mkato 3 ya fasihi. Katika fasihi simulizi uliwauliza kueleza tofauti baina ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Wanafunzi wakaweza kubaini. Aliyejibu alibaini kwa kuweza kudondoa baadhi ya hoja kwamba fasihi simulizi ni fasihi ya jamii, ni hasa ni mali ya jamii, na fasihi andishi ni mali ya mtu binafsi. Fasihi andishi pia unapata kwamba huchukua muda mrefu kubadilishwa, lakini fasihi simulizi inaweza kubadilishwa papo kwa papo. Fasihi simulizi yaweza kusahaulika, lakini fasihi andishi ipo kwenye maandishi, kwa hivyo inachukua muda mrefu. Wanafunzi hao kwa kweli bingwa wamejaribu kulingana na uwezo wao, na kati ya alama 10 nitawatunukia alama 7, yani ba chanya. Nashukuru bingwa.
Asante sana, makofi kwake.
Ningependa kuwashukuru wanafunzi wetu wa leo ambao wameshiriki katika hiki kitengo cha fasihi. Inaonekana kuwa mmesoma vitabu vyote viteule vya fasihi, lakini letu kama walimu ni kuwaomba msome zaidi. Soma kile kitabu mara kwa mara ndiposa uweze ukagonga ndipo kwa kila swali ambalo unalojibu. Nikiangazia swali la kwanza lile ambalo lilikuwa la fasihi simulizi na andishi, ukikumbuka vema ile ni swali la kidato cha kwanza. Tusisahau kazi ya kidato cha kwanza, tutofautishe fasihi simulizi na fasihi andishi. Kuna hoja ambazo hamkuzitaja na zile ambazo ni wazi kabisa. Kwa mfano, fasihi simulizi huwa tunasema ni mali ya jamii, ilhali fasihi andishi ni mali ya mtu binafsi. Mtu mwenye ameandika kile kitabu anaweza akapata hela baada ya kukiuza. Vile vile fasihi simulizi huwasilishwa vipi? Mliweza kulenga vyema vile ambavyo inawasilishwa kwa njia ya maandishi, na hiyo ingine fasihi andishi kwa njia ya maandishi na simulizi kwa njia ya kusimulia. Nikirejelea Nguu za Jadi, sifa za Mangwasha zilijitokeza vyema na washukuru. Vile vile umuhimu, lakini mnafaa mnoe makali zaidi katika umuhimu.
Kumbuka tulisema kuwa wakati ambapo unajibu swali la umuhimu wa muhusika, tuonyeshe ni kielelezo cha anafanya kazi gani, anaendeleza maudhui yepi katika kitabu chenyewe. Mwandishi ametumia hawa wahusika ndiposa atimishe maudhui tofauti tofauti. Kwa hivyo anaendeleza maudhui yepi, tutajie, anatimiza lengo la mwandishi vipi, ama dhamira ile inajitokeza vipi kupitia kwa huyu muhusika. Vile vile kupitia kwa huyu muhusika tunapata kujua sifa za wahusika wengine. Kwa hayo yote, kama Mwalimu Kombo vile vile nitawapa 7 kwa 10.
Galabanda. Galabanda. Basi hatuna budi kumwalika hapa Rashid Mohamed Mwamkondo ili aweze kutuelekeza kwenye burudani. Tutakuwa tunapiga densi namna gani? Itakuwa patashika, nguo kuchanika, itakuwa namna gani? Tusiondoke, hii ni Sanaa ya Kiswahili.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, baada ya kupata sehemu murwa bunge la mwanafunzi na vile vile pia chemsha bongo, zaidi ya yote tumeona wanafunzi katika makundi mawili jinsi ambavyo wameweza kuzaragazana katika mzaragazo wa uchambuzi wa kitabu ama vitabu na fasihi. Sasa karibu mtazamaji kwenye sehemu yetu ya mwisho na yalala kwa mkono wa buriani, aghalabu sio biriani. Nasikia Nairobi kuna biriani Wanjiku na pilau jeri, lakini hapa ni kitengo chetu cha mwisho cha dansi ambapo wanafunzi angalau watatuonyesha miondoko mbalimbali ya jinsi wao huweza kunengua mili. Kumbuka mtazamaji, miongoni tu mwa kudansi dansi hivi ni mazoezi pia. Usiende mbali wanafunzi, ukumbini wenu.
DK kwenye beat ina bahati tena.
Teddy B.
Pakatokea dhoruba kali, mawimbi yanatisha ali, wagonjwa wametoka mbali. Ile damu ya Kalivari bado fresh inafanya kazi, inaponya kwa kila hali. Fanya mambo.
Barabara kabisa mtazamaji, Waswahili siku zote wanasema kinachokupa furaha ndicho kinachokupa uchungu, na siku zote kinachokupa uchungu ndicho kinachokupa furaha. Wenyewe wakasema ni vivumishi visisitizi. Vivumishi visisitizi. Kila kilicho na ugumu hakina budi kuwa wepesi. Kufikia hapa mtazamaji, hatuna budi kuikata mikatale ya kipindi Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka shule ya Our Lady of Mercy, eneo la Shauri Moyo, eneo bunge la Kamukunji. Endelea kutazama. Jina langu hadi Jumapili ijayo, naitwa Rashid Mwamkondo. Masalam.
Asante sana mtazamaji, kumbuka imekuwa ni furaha isiyo kifani, imekuwa ndio siku aliyoifanya Bwana na ndio siku basi ambapo tumekutana na wanafunzi hawa. Furaha iliyoje! Baada ya kualikwa tulialikika, baada ya kupokelewa tulipokeleka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha hapa salama salimini na kutekeleza majukumu haya kupitia kwa hisani ya mwalimu mkuu pia na jopo la Kiswahili ambalo linaongozwa na Bi Kinyua. Kumbuka imekuwa ni siku ya kipekee, siku ya ndovu kumla mwanawe. Imekuwa ndio siku ambapo tumeona vipaji vimekolea. Hapa ndipo siku zote tutakuwa tukitembea na wenyeji pia na wageni wakija, mwenyeji siku zote anapona. Ndio wanakuambia Mswahili, mgeni njoo mwenyeji apone. Huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Chambilecho Profesa Said Ahmed Mohamed anavyosema kwenye Amezidi. Si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Wiki ijayo tutakuwa wapi? Shule gani? Kaunti gani? Kazi kwako. Kumbuka Hii ni Sanaa ya Kiswahili. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel, andika Sanaa ya Kiswahili, TikTok andika Sanaa ya Kiswahili, mambo yatakuwa bambam. Jina langu ni mtu kwao Double M Mathias Momanyi. Cheers.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe,